Wa wilaya Micheweni Mgeni Khatib Yahya amesema ipo haja ya kutolewa elimu zaidi kwa wananchi wa wilaya hiyo juu ya athari za biashara ya magendo na umuhimu wa forodha kutokana na wilaya hiyo kuwa na bandari bubu nyingi. Kwa wilaya huyo ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya siku moja juu ya taratibu za forodha na magendo kwa makundi mbalimbali ya jamii kwenye wilaya hiyo yaliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya huko Micheweni. Amesema uwepo wa bandari hizo bubu ambazo hazipo rasmi zimekuwa zikitumika vibaya kwa baadhi ya wananchi, aidha kwa kutojua au wengine wanajua wafanya kusudi kwa ajili ya kukwepa ulipaji wa kodi.
Mafunzo yako hapa, na alhamdulillah, mimi nishukuru sana kwa hii mada ambayo leo itakuwepo uwanjani, mada inayohusu magendo. Ni mafunzo ambayo yataweza kutusaidia sana. Niwaambie watendaji wa TRA, bandari zetu bubu, bandari hizi zinatumika, wananchi ama jamii isiyopenda maendeleo ya nchi yetu huzitumia sana hizi bandari bubu. Wengine wanazitumia kwa kujua, lakini wengine wanazitumia kwa kutokujua. Kwa hiyo niendelee kuomba sana mafunzo haya yasiishie hapa, bali mafunzo haya yashuke mpaka chini kwenye jamii zetu ili tuweze kuelimisha jamii. Kushirikiana na TRA kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanatumia zile bandari ambazo ni rasmi. Imani yangu mutakuwa na mikakati ambayo itatupelekea sisi kuweza kufanya udhibiti wa magendo, uingizwaji vitu ambavyo sio halali kwenye nchi yetu. Basi kwa pamoja tukishirikiana tutaweza, au sio?
Kwa upande wake, ofisa mdhamini ofisi ya Rais Fedha na Mipango Pemba, Abdul Wahab Saidi Abubakar amesema kuongezeka kwa biashara za magendo katika wilaya hiyo ya Micheweni ndiko kunakoikosesha mapato zaidi serikali.
Kuna changamoto kubwa sana ya magendo katika wilaya yetu ya Micheweni, tukifahamu kwamba kadri magendo yanapoongezeka, maana yake serikali inakosa zaidi mapato kupitia chanzo hicho cha mapato. Kwa hiyo tukaona ipo haja ya kuwashirikisha wadau wengine mbalimbali ili na wao watimize wajibu wao katika kuisaidia serikali kupiga vita magendo. Huku tukitambua tukipiga vita hivyo kwa pamoja, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kufikia maendeleo endelevu na kuifanya Zanzibar iwe ni nchi ya uchumi wa kati kwa juu itakapofika 2050.
Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kikodi Pemba amesema lengo la mafunzo hayo kwa wananchi wa Micheweni ni kuwaeleza utaratibu wa forodha na athari za magendo.
Tuzungumze kuhusu suala hili la magendo kwamba pamoja na kuwa hakuna bandari, lakini ni muhimu tuelewe kuhusu magendo, tuelewe athari zake, ili tusitumie nafasi hii ya kwamba bado hakuna bandari kwamba tukachukulia kama vile magendo ni kitu cha kawaida au ni kitu cha halali. Si kitu kizuri. Kwa hiyo pamoja na kuwa serikali yetu inafanya juhudi ya kuanzisha bandari Micheweni, lakini bandari ya Shumba, lakini kwa muda huu kwa sababu hatuna bandari, basi kuna taratibu za kiforodha ambazo tunatakiwa tufanye kwa ajili ya kuingiza mizigo yetu. Ndio maana tukaamua tuwazungumzie kuhusu mada hii ya taratibu za forodha pamoja na athari za magendo.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema wakati panasubiriwa bandari rasmi ni vyema pakaanzishwa huduma za dharura za forodha ili kuepusha matatizo baina ya wananchi na serikali.
Pale Shumba, naomba kwa juhudi zote za watu wa forodha wafanye vyovyote watakavyofanya ili kuwanusuru watu wa Micheweni wasende magendo na waeke japo miundombinu yoyote ya dharura, wakiwa wangojea hiyo uhalali kamili, kwa sababu pale Shumba pana watu wanunua pesa wakipeleka Kenya. Yawezekana Pesa washapata, pesa wana masharti, wakimaliza barafu lazima usafiri. Upepo mkusi kwenda Wete hakwendeki, watazama, lakini lazima wende Wete ndio wasafiri. Sasa hapa jamani, serikali forodha. Forodha ili ni tatizo, mtakuja sababisha maafa, maana mtu atakubali mali yote Wete hafiki na mali yao atajitosa, akijitosa twamkamata kankwenda magendo, chombo cha chukuliwa. Sasa hapo mimi naona kwa maoni yangu kushatokea serikali iliyo tario ni raia.
Wakati tunaelekea kwenye kurasimisha bandari ya Shumba mjini, ningeomba pale Tumbe kuna ditachi ya KMKM iimarishwe, iko Kisiwa Ng'ombe kule Kisiwa Mbali, ili wale ambao wote wana mtindo huu wa kuvuta tumbe wa kuona wamefika mwisho waweze kutoa maelekezo ili watu hao wafike bandari ya Shumba ambapo utakuwa na facility zote za kulipia mapato. Vinginevyo vyote itakuwa siku zote wanasema tumepotea, na hatimaye inaingia vichochoroni, serikali haipati mapato yake.
Walioshiriki kwenye mafunzo hayo ni pamoja na maofisa wa vikosi vya ulinzi na usalama, masheha, wavuvi, wakulima wa pwani, wenye majahazi, viongozi wa dini na viongozi wa serikali katika wilaya ya Micheweni.